Kusema kwanza asante sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwa sababu kiukweli God is everything. Yeah, nakwambia ukweli, yani Mungu ni kila kitu. So nimefurahi pia watu ambao wamejumuika na sisi hapa nini unyamwezi kabisa. Of course kwa nini tuliachanaje? Ndio hivyo yani, kwa nini tuliachanaje? Unajua kwa nini nimefanya labda house party ya tuliachanaje, na kuna ngoma nyingi sana ambazo labda mimi nimekuwa nikiziimba na zimehiti, lakini sikuwahi kufanya kitu chochote. Huwezi amini, tangu nianze muziki ilikuwa 2016 sijawahi kufanya party yoyote. Hii ndo party yangu mimi ya kwanza, na sababu ni kwa sababu mimi nimekaa kimya sana kwenye game kwa miaka kama mitatu. Umeona? Nimekaa kimya miaka mitatu, nikaona nimerudi alafu nimepokelewa kama kitu fulani, yani kama nilikuwepo. So nikagundua kuwa na nyota fulani ambayo wasanii wachache sana wanayo Tanzania. Hii nyota nilokuwa nayo niloigundua anayo Alikiba, anayo Dada Lady JD, anayo Babylon Bees Kabaisa, anayo wasanii wengi wanayo, si wengi sana lakini ni wachache hao niliowataja wana hiyo nyota.
Okay.
So kwa kumshukuru Mungu nikaona basi hili goma nililorudi nalo baada ya miaka mitatu basi nilifanyia house party. Na hiyo kuhusu kuachana, we Tony hujawahi kuachana na mtu?
Sijawahi kakangu.
Asa mimi mwenzako kwanza mimi sinaga ex.
Sijawahi. Okay.
Kwa hiyo ndo maana niliamua kutengeneza wimbo Tuliachanaje. Na nilikuwa nataka kupeleka ujumbe kwa watu. Unajua kuna watu wengi wanawatukana sana ma ex. Yaani unakuta ex shingo lako, ex mguu wako, ex sijui nini. Umenielewa? Bila kujua kuwa wewe unayetukana pia ni ex wa ex wako. So kama unatukana, lile tusi lina round linakurudia wewe kwa sababu wewe pia ni ex wa ex wako. Si unanielewa? Kwa kwanza si kila ex ni mbaya, inategemea mliachanaje. So
Kwa mfano wewe ex wako wa mwisho mliachanaje?
okay, ex wangu wa mwisho tuliachana kwa uzuri. Ndio maana nilikwambia kwanza mimi mahaba nayajua sana.
Nakubali.
Unanielewa?
Nakubali. Nakubali, nakubali.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kumpiga mwanamke au kumkaripia. Kama kuna mtu yoyote niliwahi kuwa naye na mahusiano, basi atakuja kuthibitisha. Sijawahi kumpiga mwanamke wala kumkaripia ile kwamba wewe umefanya nini, sijui nini, kwa sababu mimi I know the value of mapenzi. Kwa hiyo sinaga hizo mambo za kukaripia mwanamke au nini, lakini tu na minuno yangu. Mimi napenda kupika, I can cook for you. Naweza nikakufanyia kila kitu, lakini moyo umenuna. Kuna vitu vidogo sitokuimbia. Ukiviona hivyo viko tofauti, basi ujue umeniudhi. Kwa hiyo kwa nini tuliachanaje? Ni kwa sababu si kila mtu unayeachana naye basi umeachana naye kwa ubaya. Wapo wale ambao unaachana nao kwa uzuri na baadaye ukaweza kurudia. Wanasemaga kupasha viporo au kurudiana tena. So hii part, kama kuna mtu yeyote aliachana na mtu lakini anahisi kwamba walikuwa wanapendana na wapo wazi, yo, they can vibe. Why not?
Si ndio?
Yeah.
Oya, noma. Kwa kama kuna mtu yupo na ex wake au umeona ex wako yupo sehemu around, mnaweza mkapiga story. Kumbusheni. Mkumbusheni. Njoo, njoo mkumbushe, njoo mkumbushe, njoo. Fobi kuna vitu anajisaulisha unajua. Wanajisaulisha kati watu tunakumbuka. Njoo mkumbushe Saudi. No. Fobi njoo kakangu. Wewe umesema ex wako mliachana vizuri tu Mnyamwezi. Njoo tukumbushe, ngoja aje kabisa hapa. Njoo Fobi, kaa katikati. Kaa katikati, mkumbushe. Anajisaulisha. Ana jamani, bodyguard, yani mshike. Hebu mkumbushe.
Nikukumbushe au nikustiri?
Mkumbushe, tumekuruhusu.
Husna.
Oya, mkumbushe asimkumbushe.
Hapana Husna, silent nini? Nikukumbushe ama nikustiri?
Kumbushe.
Yani, of course, no,
Mkumbushe, mkumbushe, mkumbushe. Mkumbushe bana.
Basi tumekumbuka Fobi, kumbe Au alikuwa anataka kumkumbusha ex wake mzungu aliachanaje? Yule mzungu wako mliachanaje kakangu? Ndio amekufundisha vitu kama haya kwamba ex inabidi muishi vizuri na vitu kama hivyo. Maana sio utaratibu wako kaka.
By the way, speaking of wazungu, mi nimejifunza vitu vingi sana kwa wazungu. Kwanza kuwa real. Na ndio maana mi nikiwa na mpenzi wangu basi nampenda kwa upendo wa hali ya juu, kwa sababu sikudanganye mtu, wazungu wako real sana. Sisi wa Afrika si kwamba hatuko real, tuko real, lakini tuna kona kona nyingi. Kwenye mapenzi wa Afrika tuko hot, tunajua. Yaani mwanamke akiamua kukuonesha vitu basi noma, lakini wazungu wako tofauti. Kwanza wako on time, alafu wakiongea kitu kinakuwa, umenielewa, tofauti na ngozi yetu sisi. Lakini niliachana naye vizuri na ndio maana napiga naye story hata mpaka kesho, umenielewa. Ana mahusiano yake, ameolewa na heshimu, umenielewa, lakini tuliachana kwa uzuri na bado tunapiga story, na ndio maana nikakwambia hata hapa kama kuna mtu ambaye niliwahi kudate naye afu sipigi naye story eti tulitukanana, sijawahi kuachana na mwanamke kwa ile mpaka hey, nenda zako si nini, never, sijawahi.
Kuna swali eh? Tunaruhusu. But then hii ni get together, tunapiga story hapa tujue tuliachanaje, experience. Na kama kuna mtu mwingine huko anaweza akaja kutupa experience ya namna gani waliachana na ex wake, fresh tu yani. Hakuna namna. Okay, wakati tunajiuliza na maswali, mimi na maswali yangu mengine. FOBY anatuambia hii joint amefanya na Jmo ni ngoma ambayo kama comeback. Umeelewa? Miaka mitatu bila ku release umekuja na hii joint Jmo, like legend, huyu ni best of all time. Jmo yeye akirudi kama alikuwepo tu, unajua. Hapo katikati miaka mitatu ilikuwaje sasa? Tunakuona ulikuwa na vibe na mpira, ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana. Mimi nimepiga story na wewe, ulikuwa unasafiri hadi na timu ya taifa, unaelewa, unaenda nchi tofauti. Tumekuona pia ile siku ya Yanga Day, Mwananchi Day, Mnyamwezi ulifunga ile noma kabisa. Nini ulikuwa unafanya hapa katikati? Ni kwamba mpira bado unakuvuta sometimes, unaamua kuquit kwenye mziki au kuna issue gani ambayo inaendelea kwa muda wa miaka mitatu?
Of course mimi kwanza nitoe ujumbe kwa watu. Inatakiwa tuwe na upendo sana na ndugu zetu au rafiki zetu au wazazi wetu pia, umeelewa? Mimi sababu kuu ambayo ilinifanya niwe kimya ni kwa sababu nitaongea, lakini of course nitaongea, lakini sikupenda sana kuongea. Hata mashabiki wengi sana walikuwa wanahoji kwamba FOBY, kwa nini upo kimya na nini hutoi magoma, lakini sababu ilikuwa mimi mzee wangu alipata stroke ya upande wa kulia, umenielewa? Kwa hiyo nikasema yeye ndo amenisaidia mimi kwenye music. Wewe hujawahi kusikia mimi na management, sio? So that was my dad and my mom walikuwa wananisupport sana kwenye music na nini, lakini hadi watu wananijua ni kwa sababu ya baba yangu. Kwa hiyo ilipofika time anaumwa, nikasema acha niache haya mambo ya muziki, kwa sababu muziki kipaji changu, naweza kurudi muda wowote. Kwa hiyo acha nimuuguze mzee alafu nitarudi. Lakini wakati huo huo nilikuwa nawaza kwamba lazima pia niwe nafanya vitu ambavyo watu hawatanisahau. As you can see at that banner, umenielewa? I live music through football and I live football through music. Kuna timu za mpira pale ambazo ziko za ligi kuu, umenielewa? Lakini nimeziweka zile timu pale chini. Kuna timu ya Bongo Fleva, kuna timu ya Songea United, kuna timu ya Tunduru Korosho na kuna timu ya Majimaji. Umenielewa? Ni kwa sababu mimi I live music through football and I live football through music. Kwa hiyo na support pia mpira wa Tanzania. As you can see nimeweka timu za ligi kuu. Umenielewa? Na support wizara pia ya utamaduni, sanaa na michezo. Kwenye mambo ya music naweka pia kwenye na mambo ya mpira, umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa natoa zile nyimbo kwanza ya Taifa Stars ni kwa sababu watu wengi walikuwa wanapenda timu zao zaidi za vilabu. Watu wanapenda Yanga sana, wanapenda Simba, Azam, lakini sio timu yao ya taifa. So mimi nikasema I have to do something ili watu wapende pia timu yao ya taifa, umenielewa? Kwa hiyo nimefanya kweli Tanzania hiyo Taifa Stars, nikafanya pia ya Twiga Stars kwa ajili ya wanawake ile, nikafanya pia TSA, Tanzania Sports Anthem. Zile zote ni kuencourage watu waweze kupenda timu zao za taifa, umenielewa? Kwa hiyo na kusupport tu michezo in general, na baadaye nikatengeneza Yanga Champions Anthem ambayo Hizo nyimbo zitaishi milele. Namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji cha kuandika. Kwa hiyo nilikuwa kimya sana ni kwa sababu hizo nilizokuambia kwamba niko namuuguza mzee, kwa bahati mbaya akafariki, umenielewa? So nikasema ngoja nifanye comeback. Ndio hii comeback ambayo watu wamenishangaza. As if nilikuwepo kwenye game, ngoma imepokelewa vizuri, tuliachanaje, nimemweka J Mo. Namshukuru sana yule brother, ni mtu ana roho safi, ana support, na ndo nimeelewa maana ya collaboration. Watu wengi huwa wanafanya collab lakini they don't push each other. Umenielewa? Unakuta collab ya mtu mmoja lakini brother alikuwa na support na post na nini. So namshukuru sana, na ndio hivyo ndio bwana, hilo hapo linaondoka, nikasema nilifanyie party, lakini pia niweke awareness kwa mashabiki zangu. Yo, that's it.
Noma sana man. Kitu fulani hivi deep sana.